Rahim. So leo tunaweza kuendelea na pia klasi imeshaanza, klasi ya private tulikuwa tukiongelea, alhamdulillah imeanza leo na wameanza baadhi ya wanaume katika walimu waliowachagua. So watakuwa wanawatumia message na kila mtu insha Allah atasoma klasi hiyo. So watakuwa na kutumia message private na kutuma majina ambao wanasoma katika siku hiyo ya kwanza. Kesho insha Allah ni siku ya wanawake. Itakuwa tunasoma wanaume siku moja ya kwanza, wanawake siku ya pili. Kwa kesho insha Allah pia atachagua wanawake na watasoma katika siku hiyo ya pili kesho insha Allah. Okay. Alhamdulillah. So tunaweza kuanza na pia kama kuna maboresho yoyote, jambo lolote, ushauri, okay. Baada ya class hiyo usisite kunifahamisha. Okay, mwalimu hapa alhamdulillah, lakini tufanye hivi zaidi. Okay? Yeah. Hilo jambo ili tuweze kuiboresha zaidi pia. Ndio imeanza. So alhamdulillah wanafunzi wa zamu hii pia tuna neema hiyo. Hakuna leo. Okay? Bismillahir Rahmanir Rahim. Let's start. Nadhani leo ni somo jipya. So pia akili yako iambatane na masikio hapa. Somo la leo actually hatujalisoma hata kwenye miezi ya nyuma katika mwaka huu. Linaitwa, hii ndio tunaingia ni kipengele kingine baada ya tanwin, na nun sakin. Sasa kinachofuata ni hichi kipengele kingine. Hapa maswali tutajibu mwisho. Sasa hivi insha Allah nitahitaji tuwe tu pamoja hapa darasani. Leo sijamuona Brother Abdul, unajua. Brother Abdul amezoea kusema asalamu alaykum mwalimu, na swali hapo. So naona leo hayupo, that's why tumeona kimya pia. Haya, so muda mwingine wanafunzi akiwa anaongea siku akiwa hayupo anajulikana hayupo huyu, ili kama ni adhabu anapata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hukmu ya mim sakin.
Ustadhi, niko nakusikiza.
Ndio. Wow. Okay, bismillah. Haya, sawa. Mashallah, kama upo tuko tunakusema kwa wema. Karibu sana. Nilitaka nishangae, unajua. Hukmu ya mim sakin. Hii ni hukmu mpya hapa. Hapa tuseme hukmu ya mim sakin na tanwin. Tuondoe tanwin. Tanwin tushaiacha kule kwenye nun sakin. Twende na akili nyingine tunaiita mim sakina. Tunaongelea mim sakina. Mim sakina. Kwanza mim sakina ni nini? Mim sakina, subhanallah, I think nasikika vizuri. Okay, inshallah atakuwa anawajulisha nadhani mapema kabla hata hajalala inshallah. Nadhani nitamwambia awe anawatumia mapema, akimaliza tu class awatumie wa kesho waweze kujiandaa. Mdhamini wetu wa leo Mdhamini wetu wa leo anasema samahani, sijafanikiwa kutuma pesa, naomba unipe muda kidogo. Mdhamini ana changamoto. Haya. Haya, tuendelee na darsa hapa. Ni mim sakin, tunaongelea mim sakin. Tukiongelea mim sakin ni nini? Tuliziona nun sakin na tanwin. So tukiongelea mim sakin ni mim anasema ambayo haina haraka. Ukikuta mim ambayo haina irabu yoyote, imeandikwa tu mim kama mim hivi, au ukakuta mim ina alama ya sukun. So tukiongelea sukun ni kale ka alama kanakaa juu hivi, hiyo ndio inaitwa mim sakina. Tunasoma hukumu ya mim sakina. Sasa tusije tukaendelea afu kaja kusema mim fata ma, mbona iko ma pale? No, tunaongelea mim yenye alama ya sukun au mim ambayo haina haraka. Tukiongelea haraka ni nini? Haraka ni irabu. Fatha, kasra, dhamma, fathatain, kasratain, dhammatain. Hizo ndio irabu. So ikiwa haina hizo, hiyo inaitwa mim sakin. Ikiwa na alama ya sukun ndio mim sakin. Okay. Sasa hii mim sakin yenyewe ina hukumu pia. Tuwe makini sana. Tumesoma nun sakin na tanwin, alhamdulillah. Nimejitahidi kuelewesha kadri ya nilivyofundishwa. Sivyo hivyo tu.
Sometimes najivunia sana. Unajua kipindi naanza kufundisha online, actually nilikuwa mimi pekee. Kuna walimu nimewafundisha sasa hivi wao wanafundisha online pia. So najivunia sana sana sana. Njia sasa inshallah pia tunaandaa kozi inshallah, na hii itakuja kufundishana kozi ya walimu. It means mwalimu sasa na yeye namna gani afundishe. So hiyo ndio kipengele ambacho naona wananiangusha. Lakini hicho pia najivunia sana kwamba sasa hivi klasi za online zimekuwa nyingi. Tukiongelea mim sakin, ina hukumu tatu. Nun sakin ina hukumu nne, lakini tukiongelea mim sakin ina hukumu tatu. Ya kwanza, soma tu neno la kwanza, ikhfa, idgham, idhhar. Hukumu tatu, majina yake yanafanana na yale ya kwenye nun sakin, isipokuwa tu hapa hakuna iqlab. Huku hakuna iqlab. Iqlab ilikuwa ni kubadilisha, sasa huku hakuna. Kuna ikhfa kama kule tulivyosoma, ikhfa shafawi, shafawi. Ya hili darasa tulisoma mwaka jana, ni so huu ni mwaka mwingine. Actually nadhani pia kuna wanafunzi ambao wamerejea kwa sababu walikuwa hawajaelewa vizuri. Yeah. Tukiongelea hatujalisoma kuanzia mwaka huu umeanza. Hii ndio tunaisoma kwenye mwaka huu. Okay, ikhfa shafawi ni nini? Ikhfa ni vile vile tu inatafsirika kama ilivyotafsirika kule, na huku ndo tunaileta hivyo hivyo. Ikhfa shafawi maana yake ni hizi lipsi zetu mbili, hizi lipsi zinaitwa shafawi, shafatain, lipsi mbili, walisana wa shafatain, na lipsi mbili. So huenda ni herufi ambazo zinatoka hapa. Idgham mutamathilain saghir. Lakini vizuri tu hifadhi neno la kwanza, wewe ndio jina la hukumu hilo. Ukihifadhi lote ni muhimu zaidi, lakini hilo la kwanza tu ikhfa, idgham, idhhar, kama ulivyohifadhi kule, ila usije ukaondoka na herufi za kule ukaja nazo kwenye mim sakin, huko ndo kuchanganya makachumbari huko. Tukiongelea ku idgham mutamathilain saghir, na ni hii ni katika mim sakin. Sasa idgham ile ile maana yake kuruka, tutaweza tukasema hivyo, kuruka, kuweka kitu ndani ya kitu, sawa. Mutamathilain maana yake zinazofanana. Okay. Idhhar shafawi pia ni herufi za idhhar. Kule tulisoma idhhar halqi, herufi za idhhar za kooni. Huku idhhar shafawi it means kwenye lips. Lakini muhimu sana sana sana, nataka tu uhifadhi jina la kwanza, ikhfa, idgham, idhhar. Na imani sauti yangu inasikika vizuri zaidi, haina shaka yoyote. Sasa twende tukazianze hizi hukumu tatu: ikhfa, idgham, idhhar. Kama ulishawahi kusoma hii, basi sasa hivi natarajia yani ume upgrade. Unajua ni kama mtu ambaye anasoma kaida. Kaida ukiisoma mara ya kwanza inakufanya unaweza kusoma mwenyewe a ba, lakini ukisoma mara ya pili inaongezeka a ba ta tha. It means kitu kinakuwa laini zaidi. Ndio hicho tunachokihitaji. So na inshallah mwaka huu tunajitahidi, yani the way ulichukua mara ya kwanza, mara hii sasa unachukua mara kwa ubora zaidi. It means kwamba tujitahidi tuieleweshe zaidi. Actually nataka darasa liwe la ushirikiano. Nimeongea sio tu kusikiliza. Amin. Haya. Ya kwanza tumesema inaitwa ikhfa. Tuianze leo hii ikhfa katika mim sakin. Ikhfa, maana ya ikhfa shafawi ni kuficha. Vile vile tulitafsiri katika nun sakin na tanwin tukasema ikhfa shafawi ni nini? Kuficha. Sasa unaficha nini? Anasema tuwe makini hapa, tusome japo kanuni mbili leo. Hii ni hukumu ya mim. Anasema ni kuficha uhalisia wa mim kwa kutokuruhusu midomo miwili kugusana kabisa. Sio tu kugusana bali kabisa. Okay? Kutokuruhusu midomo miwili kugusana kindaki ndaki yani. Tena narudia. Ni nini kuficha? Okay? Anasema ni kuficha asili ya mim Kwa kutokuruhusu midomo miwili kugusana kabisa, kuficha asili ya mim. Herufi ya ikhfa ni moja tu, nayo ni herufi ba. Sio makini sana, usije ukaondoka nayo kule kwenye nun saki, utakuwa umeni sindano. Kuna kumuuzi mtu, lakini ukimuuzi mtu uzi sio kitu ambacho kinauzi, ila sindano ukitobolewa nayo sasa utakuwa wewe umenizidisha kabisa, kwamba ba ukaniambia ba ni qalqala, ba ni iqlab. Huku hatuna iqlab. Ba ni herufi ikikutana na mim ina hukumu yake inaitwa ikhfa. Hii ni hukumu mpya, ikhfa. Bismillah. Sasa inakuwaje ikhfa huku? Okay, inakuwaje ba, inakuwaje tena ba ikhfa? Kwa sababu tumeona mim sakin, anasema utamkaji wake ikiwa mim. Sasa hivi tumehama, eh? That why tunasema tuondoke na hii sasa hivi. Ikiwa mim imefuatwa na ba, sio tena nun sakin. Subhanallah, sio tukaja tukarudi huko. That why nakuelezea sana hilo. Usije ukasema ba tena ni iqlab. Ni iqlab ikiwa kuna nun na ni ikhfa ikiwa kuna mim sakin. Anasema ikiwa mim sakin imefuatwa na ba, mim hutamkwa kwa njia ambayo midomo miwili haigusani kabisa. Tena ghunna itakuwepo, ghunna itakuwepo kwa haraka mbili. Hii nimekufupishia hapa. Ghunna itakuwepo katika hukumu hii pia. It means ukikuta mim sakin mbele yake kuna ba, hapo utasoma hukumu gani? Anasema inaitwa ikhfa. Tukisema ikhfa, okay, tukumbuke kule kwenye nun. Kwenye nun ilikuwa herufi za ikhfa ni herufi zingine zote kasoro tu za idgham, yarmalun, za idhhar, hamza ha, ha, kha, ain, ghain na ya ba, iqlab. Zingine zote ilikuwa ni ikhfa na usomaji wake ilikuwa ni baina baina. Subhanallah, sijui video yangu imestop huku, maana naona kama imeganda hivi. Okay, ilikuwa ni baina baina kule, kwa sababu ukisema soma baina ya idgham na idhhar, safan saf, sio safan saf. Na huku sasa tukisema usidhihirishe uhalisia wa mim, inatakiwa iwe baina baina. Ba imekutana na mim, takufupishia hapa. Subhanallah, nimeambiwa sisikiki. Tafadhali, kama nasikika naomba nifahamike pia kwa kidole hapo. Nasikika vizuri kwangu, kwa hiyo nadhani kwake. Okay. Tuendelee hapa, bado dakika zangu zipo. Sasa hii hukumu ikoje? Tunajifunza Qur'an hapa. Bai kukutana na mim, hizo zote ni herufi zinazotoka katika lipsi. Ba inatoka kwenye lipsi. Ba, jaribu kuitamka ba, sidhani kama utahisi kondo limetoa boho, no, bali inatoka ba ba ma ma. Lipsi mbili hizi ndo zinagusana kutoa herufi. Tutakuja kusoma somo la makharij, actually nadhani ndo litakalofuata huko mbeleni baada ya Eid insha Allah. Linaitwa makharij, kufahamu kila herufi inapotoka na kuidhibiti herufi hiyo kisawasawa. Hiyo ni kozi ya kwenye mwezi wa 7 insha Allah. Ma ma inatoka wapi? Ma kwenye lipsi zimegusana, ma. Ba inatoka ba hapa hapa, so sauti yake inakuwa ni between mim, between ba, haieleweki, haieleweki hapo sauti yake. Je, ni mim au ni ba? That's why anasema kanuni yake ameieleza hapa kwamba ikiwa mim sakin itafuatwa na ba, hutamkwa kwa njia ambayo midomo miwili haigusani, contact yake haigusani kabisa, ikadhihirisha mim. No, so itakuwa haigusani kabisa. Actually kivipi? Let's go hapa tuangalie kwenye mfano huo. Nasema bismillahirrahmanirrahim, Fabashirhum bi'adhabin alim, fabashirhum bi'adhabi. Hapo sija ile neno kabisa ndo linafanya kazi hapa. Lips zilipokutana ni nyama ya ndani. Fabashirhum, naona sio sauti ni nyingine. Mim, mim inatoka mim kwa lips kugusana, contact kabisa kamilifu mim, lakini nyama za ndani tu zimegusana. Fabashirhum bi, hii sio kugusana kabisa, kama ikiwa umesema fabashirhum, haitakiwi hapa. Lipsi zako zote zikawa zime bali tu ni ile kale kanyama cha ndani zikawa zimegusana zile pale, inatoka pia herufi ba. Tusisahau kumute, maana bado ni dakika zangu hapa. Fabashirhum bi'adhabin alim, na ghunna inakuwepo hapa. Fabashirhum, ipo hiyo, sio fabashirhum bi'adha, no, fabashirhum bi'adhabin alim. Hii ni hukumu mpya inaitwa ikhfa. Ikhfa tutakuja kuona namna sauti tone inavyo change. Ingine ya'lam bi anna, ya'lam bi anna, sio ya'lam bi anna au ya'lam. Hiyo ni sauti ya mim kabisa. Lakini ukisema ya'lam hapo ni between, haifahamiki umetamka mim au unataka kuitoa ba. Ya'lam bi ya'lam ma, yani itatoka ba, itatoka mim, the way kwamba ziko baina ya ba na baina ya mim. Hii inaitwa ikhfa, kuficha. Ya'lam, ya'lam ni nyama ya ndani inagusana, sio za nje. Ya'lam, no. Ya'lam bi anna au rabbuhum bidhanbihim, rabbuhum. Hapa mim imekutana, imetuwekea tena ni dhani mbili. Mim imekutana na ba, hii ni nini? Hii ni ikhfa. Lakini nun ikikutana na ba, hii ni nini? Hii ni iqlab. Okay, hapa tofauti ya hapa na hapa ni nini? Tofauti ya hapa, hii ni mim kabisa ipo hapa, ni nun imebadilishwa kuwa mim. Mim ilikuwa haipo hapa, ni nun ndio imebadilishwa. Kwa hii kitendo cha kubadilishwa kinaitwa iqlab. Okay, hii kinaitwa ikhfa. So ni vitu viwili tofauti. Hapa ukiikuta rabbuhum bidham, usio ukasema bidhan, hii tulishaisoma mwanzo. Utaona nun chini, lakini hauisomi, utasoma mim ya juu. Rabbuhum bidhambihim, unakuwa umesoma hukumu ya kwanza ikhfa, hukumu ya pili umesoma hukumu ya iqlab. Tena usio ukachanganya ukasema zote ni ikhfa. Hiyo ya pili sio ikhfa Sheikh, kwa sababu hiyo ilikuwa ni nun, umeibadilisha imekuwa mim. Alhamdulillah kwa mifano yake kuwekwa yote hapa. Hii ya kwanza inaitwa ikhfa. Herufi ya ikhfa ni moja, ni ba tu. Afwan, nataka tuone tofauti yake katika peji inayofuata hapa mbele. Sema hukumu ya pili, tuisome hukumu ya pili. Ya kwanza hii actually nadhani hata kwenye Quran tunaisoma sana, lakini tutaielewa hiyo ya kwanza ikiwa tutaisoma na hii ya pili yake hapa zilizofuatana zote. Ikhfa, ikhfa ndio ya kwanza inaitwa ikhfa shafawi. It means shafawi ni lips, herufi zake zinatoka kwenye lips. Ya pili inaitwa idgham. Tena tuisome na hii idgham yake. Hizi ni fupi fupi kwa sababu hakuna tanwin. Kwa tunasoma tu mfano wa mim sakin tu, tumeimaliza hapo. Ya pili inaitwa idgham katika mim sakin. Sasa idgham mutamathilain saghir. Unaweza kurudia hili. Idgham mutamathilain saghir. Idgham mutamathilain saghir.
Tukisema idgham mutamathilain tunaelewa nini? Tukisoma hii ndio tutaifahamu hiyo ya kwanza. Idgham ina maana ya kuruka au kuchanganya, vyote sawa. Okay? Kuweka kitu kingine kwenye kingine, kama tulivyoitafsiri kule kwenye nun sakin idgham, ndio hivyo hivyo inatafsiriwa, wala haibadiliki tafsiri. Idgham jina lake linabaki kuwa lile lile, tofauti huku inakuta ni herufi, kwa sababu inakutana mim. Sasa herufi hazibaki kuwa zile, Sheikh, herufi ni zingine. Okay, wewe umepanda kwenye matatu, umepanda kwenye daladala, sio yako wewe, utashuka, atapanda tena mwingine, lakini ile itabaki kuitwa hivyo hivyo daladala. Tukiongelea sasa kwenye hii mim, bismillah, afwan, kitabu mimi sikioni, sijui nyewe mnaona kimeenda wapi? Okay, afwan kidogo, mwalimu atuone kitabu hapa. Tuisome hii ya pili and then insha Allah tutafanya mazoezi kesho, nadhani kwenye hizi hukumu mbili itakuwa vizuri. Kesho ndio ikawa tukafanya mazoezi pamoja, na leo pia japo tutasoma kwenye group. Haya, ya pili inaitwa idgham. Idgham ni ile ile maana yake, ile ile kuruka, lakini anasema ni kuchanganya au kuingiza herufi ya sakin mim kwenye herufi ya mutaharrik mim inayofuata, ikimaanisha herufi ya idgham nayo ni moja, ni mim tu. Yani that's why imeitwa mutamathilain, zinazofanana. Herufi ya idgham katika mim ni nini? Ni mim. Kwa mim na mim zinapokutana kwenye Qur'an, mim sakin ikakutana na mim yenye haraka, ndio tunachokisoma hapa. Tuwe hadhir sana sana sana. Yani herufi ya idgham ni nini? Ni mim. So tunasoma hukumu za nini? Za mim sakina. Anasema sasa, yani anamaanisha ni kuchanganya au kuingiza herufi ya sakin, yani mim ya kwanza yenye sukun. Maana kanuni lazima uangalie mim sakin kwanza, ndo herufi ya mbele yake ni nini. Sasa anasema ukikuta mim sakin mbele yake tena kuna mim yenye haraka, okay, hii kanuni yake ndio inaitwa idgham. Anasema sasa hapo utachanganya ya Assalamu alaikum. Actually nadhani nasikika. Shukran sana. So, tuendelee. Afwan, nadhani changamoto ndogo ilitokea hapa. Nilikuwa naelezea hukumu ya idgham. Hukumu ya idgham mutamathilain saghir. Idgham mutamathilain inamaanisha idgham zinazofanana, yani mim imekutana na mim, mim sakin imekutana na mim. Usomaji wake unakuwaje? Herufi ya idgham ni nini katika mim? Ni mim. Okay? Ni mim. Ukikuta mim sakin mbele yake kuna mim yenye haraka, iwe fatha iwe kasra iwe dhamma, hii mim. Sasa kuna namna ya usomaji wake hapa. Anasema njia za kutamka, iwapo mim sakin imefuatwa na mim nyingine ya pili, basi utaisoma hiyo mim ya pili kwa kuweka ghunna. Hii ya kwanza kama kawaida ya idgham unairuka, alafu unaweka ghunna hiyo mim ya pili. Nitarudia tena, anasema kanuni ya idgham. Idgham inamaanisha nini? Kuruka. Ukiondoka na hiyo ni vizuri zaidi. Herufi ya idgham ni nini katika mim? Herufi yake ni moja tunayo, ni mim. Ikhfa tumesoma herufi yake ni moja tu, ni ba. Lakini idgham nayo herufi yake ni moja tu, ni mim. Kanuni inasema lazima kwanza uone mim sakin, alafu ndo uangalie herufi ya mbele yake ni mim. Sasa ikiwa mim sakin imefuatwa na herufi ya mbele yake pia ni mim yenye haraka, msomaji atasoma mim ya pili Kwa kuweka ghunna, atairuka hiyo ya kwanza. Kanuni ya idgham ni kuruka. Tunataka tuifahamu hii sauti ya hapa, sauti tofauti ya ile sauti ya kwanza na hii sauti ya pili ya idgham. Sauti ya ikhfa tumesema fabashirhum bi'adhabi, mim imekutana na ba, tumeweka ghunna baina baina, lakini hapa mim na mim zimekutana, utasemaje hapa? Wa amanahum min khawf. Sauti yake sio kama ile ya mim na ba zilizokutana, bali hapa sauti yake imechange, sio sababu hii ni idgham, okay? Sauti yake inadhihirika mim kabisa. Wa amanahum, kule fabashiruhum, isi ghunna ya kule na ghunna ya hapa haziingiliani, ni tofauti. Kule ni baina baina, haifahamiki ni ba au ni mim, lakini hapa ni mim dhahiri kabisa inasikika. Wa amanahum min khawf au waraihim. See, na contact ya lips zako ndio itatofautisha ghunna. Contact ya lips zako itakuwaje? Lips zako hapa zinakwenda kugandana zenyewe. Afwan, I think ni subhanallah, ndo nimehamia huku na challenge ni umeme. Subhanallah, Tanzania yetu. Wa amanahum, hapa lips zako zinagandana. Actually haujaambiwa uziachie kidogo zisigusane, contact ya lips zinakutana. Hiyo inatofautisha ghunna ile na ghunna hii, sorry, na hii ya pili, ile ya kule mim na ba tofauti tone yake. Itakuwa vizuri kama utajisikia wewe hapo. Inshallah kesho ndo tutalifanyia zoezi lake hili lote. Ghunna ya hapa kwenye ikhfa, ya'lam bi anna, you see, ya'lam, ghunna yake hapo, na ukisikia ambayo unaitamka hapa waraihim muhit, zinatakiwa zichange zisitoke zimefanana sawa sawa. Okay, so hili zoezi mimi nakuachia wewe, insha Allah kesho mimi ndo nitakusikiliza hili. Na ya mwisho annahum, ghunna yake tumesikia tukisema contact ya lips zako zisiwe kama za kule kule, vile lips zinakuwa tu hapa. Annahum, oh sorry, ile ya oh, tuone moja ya sura hapa, Suratu Quraish. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum. Ghunna ya hapa actually mimi nachotaka ujifunze hapa inshallah tutaelezana kwa in short sana ni hizi ghunna kwenye Qur'an utakuta hivi. Sasa wewe umekuta kwenye Qur'an mim haina kitu, hii ni mim hapa mwisho, at'amahum, mim haina kitu, imekutana mbele yake na nini? Na mim ingine huku. Hii kanuni sasa ndio tunaiita idgham, kwa sababu hatuisomi hii mim ya kwanza, bali tunakwenda kuisoma hii ya pili pamoja na kuweka ghunna. Alladhi at'amahum. Tukisema tusome zote ingekuwa alladhi at'amahum, okay, ambayo hapana. So ukikuta idgham, ruka ya kwanza unaisoma ya pili, at'amahum min ju'in. Hapa ni idgham pia, sio ju'in. Hii ni ya kwenye tanwin, nadhani tunakumbuka hii. Ju'in wa amanahum, tena hii ni idgham hapa, mim na mim zimekutana. Wa amanahum min Alhamdulillah, leo nimejaribu kuelewesha kwa hizo mbili tofauti ya ghunna ya ikhfa na ghunna ya idgham. Zina tofauti. Inshallah kesho tutaziongelea tena hizi hizi hapa kwa mapana zaidi. Ustaz, sijaelewa utamkaji wa hizo mim, naona kama zinafanana. Okay. Ah, pole. Okay. Actually hili tutaelewa zaidi ikiwa tutasikilizana. Ikiwa tutasikilizana. Hapo ndo tutaelewa na wewe utaelewa tofauti ni ipi. Leo nimetumia muda wote kuelewesha hapa. Nimetumia muda wote mimi tu kuelewesha hapa. Lakini turudie tena kwenye hii ya ikhfa na turudie kwenye ya idgham. Kama una swali, huu ni muda wa wewe pia kuuliza swali ambalo linahusiana na mada hii. Usije ukaturudisha kwenye nun saki.
Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Samahani, naomba niulize swali na wakati tunasoma idgham kwenye upande wa nun sakna na tanwin nilimiss kidogo hicho kipindi na nafikiri nilitoa udhuru, nilikuwa safarini, lakini nilikuja nikasikiliza audio, lakini kuna kitu ni moja kati ya maswali pia ambayo nilikosa, ni ndo swali pekee nilikosa, na niliona kwamba kwenye hii idgham mostly baada ya hiyo herufi yenyewe mbele, herufi inayokuwa mbele yake kunakuwa na shadda, yani hiyo herufi inakuwa na shadda. Na hata mifano hii unayotoa kwenye idgham hii ya mim, ya hukumu ya mim, naona pia mim inayofuata karibia zote, actually ni zote naona zina shadda. Zina connection gani hapo? Kwa sababu nilishindwa kuielewa kule kwenye audio, na ndio maana kwenye lile swali mimi mwenyewe nikasema kuwa na shada.
Okay. Actually tena tumesahau kufanya masahihisho ambayo tulisema inshallah tutayafanya leo. Tulisema tutafanya masahihisho lakini ikuta tumeanza darasa, inshallah huenda tukasahihishana tena kwa kesho. Lakini shadda ha let's see hapa labda kwenye Quran mifano ya idgham. Sio kwenye bighairi ghunna lazima utakuta herufi ya mbele ina shadda. Lazima ra na lam. Hilo tulisema hizo zinasomwa bighairi ghunna. Yeah. Lakini hizi zingine aidha unaweza ukakuta ghunna usikute ghunna. Hapa tukisema ju'u, hii ni idgham lakini wau unakuta haina ghunna. Okay? Haina shadda, sorry. Haina shadda. So shadda haimati sana. Wewe unachotakiwa kukishika vizuri ni hukumu yake na somwaji. Iwe umekuta shadda haujakuta shadda, bado wewe hukumu itasomeka hivyo hivyo, utakaza tena. Tuseme kukaza, unanungunika hapa. Okay? So sio kwa sababu kwamba hakuna shadda hapa nitasema juu wa a, no. Kanuni ile ulivyoihifadhi ndio itatumika hapa. Nun na mim sana sana zenyewe ndio kwenye herufi zake pia yarmalun, tukiongeleza kwenye ghunna, nun na mim sana huwa zinawekwa shadda juu, kwa sababu tulishasoma kanuni ya nun na mim zikiwa na shadda. Moja ya kanuni na mim zikiwa na shadda huwa zinatakiwa zinungunike. Nun na mim tu, actually ukikuta shadda tu juu unatakiwa unungunike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam mwalimu, hapo hivyo nafikiri tukisoma jana hiyo hukumu ya idgham tulisoma ya kwamba tunasoma kwa haraka mbili, lakini sio shadda. Yaani haraka mbili inamaanisha kuna sakina na kuna herufi yenye haraka,
Aha.
yaani tunanung'unika kwa haraka mbili.
Eiwa, tunanungunika kwa haraka mbili. Sahihi. Na wala shadda haimati, kwa sababu tukisema shadda ni kukaza.
Naam.
Tumeshaona tofauti ya shadda na so nilikuwa namueleza brother Eid hapa. Ngoja nimalizie kidogo hapa. Shukran, umemrahisishia. Shadda ni kukaza tu, lakini tukiongelea kunungunika hiyo ni zaidi. Tunaongelea ni kama kitu cha juu zaidi, kwa sababu yenyewe una stay pale juu, you see, hiyo sio juu wa, hiyo ndio umekaza. Brother Eid amesema mim zote zinakuwa na shadda juu, ni herufi ya idgham.
na nun, mim na nun. Nun nayo ni herufi ya idgham. Tukiongelea kwenye zile yarmalun, twende kule, zinakuwa na shadda juu. Hizi herufi automatical tulisoma kabisa darasani, tukasema nun na mim zikiwa na shadda juu, haijalishi ni idgham, haijalishi sio idgham, ikiwa tu nun na mim zina shadda juu, kanuni yake tukasema unazikaza nun na mim qul a'udhu bi rabbin. You see, hapo ni nun ambayo siyo ya idgham, siyo ya nini, ni nun tu yenye shadda, lakini ukiona bi rabbin nas unatakiwa unungunike. That's why zinawekwa tu na shadda juu, kwa sababu kanuni yake yenyewe automatically ni kunungunika. Okay, ni idgham hiyo. So hata huku pia tumekuja kuisoma hii wa amanahum, hii ni idgham pia. Wa amanahum min khawf, lazima unungunike hapo, iwe ina shadda isiwe na shadda. Yaani ukiikuta na shadda hapo unakaza tena, ikiwa ni hukumu unanungunika zaidi kwenye herufi zingine. Lakini mim tu ukiikuta na shadda, mim tu ukaikuta na shadda, basi yenyewe sio tu unakaza, bali na kunungunika hapo hapo, haijalishi mbele kuna sijui ni nini. Mim na nuni muda wote unanungunika. Unajua maswali ndio yanafanya mtu afungue tena peji nyingine zaidi kwenye kichwa. Lakini kwenye wewe kusoma ndipo ambapo unaelewa vizuri. Kuna ukta aliniambia, mwalimu, mimi napendelea tuwe tunatafuta mifano wenyewe kwa ukhti, zitakuwa vizuri, alafu unauelezea huo mfano, yani au sio tu brothers and sisters, kwamba tafuta mfano upige picha alafu uelezee huo mfano. Actually nimeona wengi wanaelewa kwa mtindo huo kwamba amemsikiliza brother Qasim amesoma, ah, okay, kumbe ni hivi. So isiwe tu unamsikiliza mwalimu, kumbe mwanafunzi pia na yeye ana kipaji zaidi cha kufundisha, amemuelewa vizuri zaidi mwalimu. Kwa hiyo pia tusikilizane ili utoe makosa, ili ukija na wewe kusoma basi uisome vizuri zaidi. Inshallah mimi nitaituma aya, nitatuma aya mbili, nitazielezea and then nitataka na wewe uzielezee hizo aya kwenye kanuni hii ya mim sakina. Ikhfa ni herufi moja tu ba, idgham ni herufi moja tu mim, zikiwa zimekutana na nini? Na mim sakin. Ghunna ya kwenye ikhfa, ghunna ya kwenye idgham zina sound vipi? Zina tofauti vipi? Ndio nataka hapo uielewe tofauti yake. Utaielewa tofauti yake ikiwa lipsi zako wewe umezisoma kama tunavyoelekezana. Ni kitu kidogo tu. Fabashiruhum, hii ghunna yake mpaka unaisikia inapita pita huku kwenye ndani ya fizi huku ndani ndani, inatetemesha. Fabashiruhum, unaisikia hata kama kwenye puani inavuta. Lakini ukiendelea kusoma ile hii hapa at'amahum, you see lips zangu hazijakaa tena, nimezileta zimegandana, hii vibration yake inajaa tu kwenye lips hizi, tofauti na ile mpaka inapita huku. Ni tofauti hizi ghunna zake mbili. So utaisikia ikiwa umeijaribu, sio mara moja mara mbili, jaribu jaribu huku na huku mpaka utaihisi tone zinatofautiana. Lakini muhimu zaidi hapa tunachoelekezana ni hiyo ghunna. Ghunna imetoka wapi? Automatically hizi huwa tunazisoma kwenye Qur'an, lakini hatujui kama hii ni mim sakin. Mbona tu mim haina kitu? So utajisikia unavyosoma and then hapo utakuwa umefahamu. Inshallah naituma hii aya ambayo nataka tuifanyie mazoezi sasa hivi, na wanafunzi tusiache kusoma ili mwenzako aelewe, akosoe ukosomaji wake, asome na yeye ili na yeye asikike. Haya. Okay, amesema nafikiri nimeuliza maana naona mifano mingi hapo ya idgham shafawi, mimi naifuata ya mim sakin inakuwa ni mim yenye shadda. Ya sahihi, ni mim yenye shadda. Ya kwenye tukiongelea tu hapa, hii sio hii ni idgham. Mim na nun direct katika kanuni zake inawekwa shadda juu. Labda ufupisho niseme hivyo. Mim na nun, sijui mfano gani tena tutasema sijui mfano gani tutatumia kwenye nun, lakini Ukikuta nun iwe ni nun sakin imekutana na nun mwenzake, ile nun utaikuta pia ina shadda juu. Na ni kwa nini tumesema? Kwa sababu nun yenye shadda automatically zenyewe unatakiwa unungunike. Mimi yenye shadda automatically unatakiwa unungunike. Hiyo shadda haimati sana. Kinachomata ni yani kinachoshawishi ni kanuni ulivyoihifadhi. At'amahum, iwe umeona shadda haujaona shadda, basi kanuni inasomwa hivyo hivyo, kunungunika. Okay. Yeah, hiyo shadda sio kigezo muhimu sana. Hiyo shadda ipo, lakini sio kwamba tu ukaze uondoke. Hapana. Herufi ambazo tumesema zenyewe shadda haiondoki ni lam na ra. Lam na ra ni idghamu isiyo na ghunna. Ukiikuta yenyewe imekuwekea tu shadda pale juu, lazima hizo unakuta na shadda pale, kwa sababu sasa pale kanuni inatakiwa imate zaidi pia. Kama umehifadhi kanuni pale, hautosema hautoweka ghunna pale ukakaa kwenye lam na ra ukanungunika. No, utakaza ile shadda ukaondoka, sababu tulishasoma lam na ra ni herufi za idgham katika nun ambazo hazina ghunna. Zinazobaki zingine nne herufi za idgham zenye ghunna. Hii ni darsa ya nun sakin, nirudia kule. Nahofia sana tu sana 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 kwamba wanafunzi wangu tutapotea kwa kuchanganya nun sakin kuileta kwenye mim sakin. Lakini ikiwa ninachokiongea unakielewa kwamba okay, hapa kaongelea nun sakin, hapo tunaenda sawa. Hapa kaongelea mim sakin, hapo tunaenda sawa. Okay, inshallah. Na kesho tutaisoma hii hii. Basi kama hujaelewa leo vizuri, kesho usisite kuingia inshallah, tutajitahidi tuangalie tena njia kubwa zaidi. Tumetumia dakika 50 sasa hivi. So tusimamie hapa hapa.
Na mwalimu, asalamu alaykum.
Naam. Naam, salamatullahi. Naam.
Naam, sawa. Kwa hivyo inamaanisha katika hii hukumu ya nun ya mim na nun sakina, inamaanisha kila herufi lina haki yake hapo.
Aiwa.
Hakuna herufi moja ambayo imeachwa nje, ama sababu nimeona hapa tuko na herufi mbili ambazo tumezisoma tumezigawanya. So kwa hivyo hizo herufi zile zilizobaki zote tutazipeleka kwa idhar, ama kuna zile zitaachwa nje?
Yeah, hakuna herufi inaachwa nje. Tukiongelea hukumu ya mim sakin, lazima herufi zote zitaingizwa ndani huko. Tukiongelea hukumu ya nun sakin, hivyo hivyo makundi yanagawanywa. So inshallah, I think kundi la mwisho idhar ndio limebeba herufi zingine zote kwenye mim sakin. You see? Sasa ikiwa umeondoka na herufi za idhar kwenye nun ni sita, afu kazileta huku kwenye mim sizo tena. Kwenye mim herufi za idhar, hilo ni somo la kesho inshallah, ambapo tena ni herufi zingine zote zilizobaki tutazita idhar. Okay? Kwa hakuna herufi inayoachwa nje hata moja, zinaingizwa kwenye makundi. Tumesoma ba na mim tu. Okay, mashallah, tusimamie hapa. Subhana rabbika rabbil
Samahani mwalimu kidogo,
Naam.
naomba nikusumbue, naomba kidogo kwa sababu ya hizi hukumu tumezisoma mwanzo na sasa hivi inaonekana tunarudia, lakini hizi zina majina mengine mbele yake. Kwa mfano ikhfa shafawi, idgham mutamathilaini na idhari shafawi. Naomba tu utusomeshe kwa kuendelea haya ili tuweze kutofautisha baina ya ile idhari ya mwanzo na hizi idhari za sasa hivi,
Oh. Okay.
kuliko tu kutaja jina moja tusije tukachanganyikiwa baadaye.
Okay, sawa. Njia nzuri pia hiyo. Also it means tukisoma idhar shafawi nadhani hapo ndo utakuwa umetofautisha na ile idhar halqi ile ya mwanzo.
ya mwanzo
Okay.
Naam.
Idgham, okay, mashallah, tutafanya hivyo. Shukran.
Shukran mwalimu.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. Inshallah one day see you in Jannah.